Hii ni Mtoro TV.
Tuko mwisho wa Ramadhani, tulichukua nafasi kidogo kunasihiana juu ya darasa, lakini kwa sababu tupo duniani, basi duniani lazima tuvae, lazima tule, lazima tunywe, na tunapougua ni muhimu tukapata tiba. Sina maneno mengi. Kuna maradhi siku hizi ya pressure, hasa pressure kupanda. Tatizo la pressure kupanda ni tatizo la hatari sana. Pressure ikianza kufika 200, japo saa nyingine ni ishu ya mapepo. Kwa hiyo pressure ikipanda inaleta maradhi, Kiarabu anaita saktatu dimaghia, mpasuko wa ubongo ukachanganyikana na damu mpaka akapata mtu maradhi ya shalali, shulati yaduhu rijluhu, mpaka mtu akapata maradhi ya stroke ya kupooza. 99% watu wengi wanaopata maradhi ya kiharusi shauri ya pressure. Pressure ni maradhi ya hatari, yanavimbisha na miguu. Mtu yoyote ambaye ana maradhi ya pressure, tumemwandilia dawa moja nzuri sana, nzuri, na usiseme nzuri, sema nzuri sana. Tumemwekea pisi tatu hizi. Dawa ya mwanzo inaitwa Qalbun Marid, ni jina ambalo tulilolitoa katika vitabu vya Cupping Sunna Hijama. Qalbun Marid ni dawa inatibu moyo mkubwa ambao mishipa ya damu iliziba, kwa hiyo inaishusha yale mafuta, kwa sababu moyo ukisukuma kwa shida haurudi pale pale, huwa unatanuka. Qalbun Marid ni dawa ambayo ni nzuri, imefanya kazi zaidi ya miaka 20 mpaka sasa, lakini pia ikichanganywa na Majmua al-Qulub, lakini pia ikichanganywa na Fuadak, vidonge hivi. Kwa hiyo dawa za moyo kwa presha, kwa moyo wenye tundu, moyo unaouma, moyo uliotanuka mpaka mtu hawezi kutembea muda mrefu, anakohoa, asipoteze maisha yake bure bure, tumemwandalia product yake hii nzuri kwa uaminifu. Tiba hizi za kiasilia, tibu lashab, tiba za mitishamba, tiba ambazo baadhi ya mimea yake zimetajwa katika athar, katika hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama as-saum, kama kitunguu saum, lakini haba sauda na vingine. Jitibieni kwa vyeusi viwili viko ndani yake. Kwa hiyo mwenye maradhi ya moyo, inshallah tumemsogezea huduma hii.
Hii ni Mtoro TV.